Kuna dada alikuwa anauza mgahawa, inasadikika ameuawa muda si mrefu.
Thomas, Thomas, Thomas. Fanya juu chini. Nataka taarifa haraka iwezekanavyo.
Hivyo imekuwa ni ngumu kupata taarifa sahihi nini kinaendelea.
Mwanamke ana muonekano gani?
Nini nyuma haya yote mpaka mtu lijali kama huyu kunyweshwa sumu, tena sumu kali sana. Tena inavyoonekana huyu muuaji ni professional sana.
Ni kweli afande, tunatakiwa kuwa makini sana.
Dokta, unajua lolote kuhusu hii tukio?
Hapana afande, nachozungumzia mimi.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission.
Hivyo mwanamke, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Hivyo si nikuzuia usitoke humu ndani. Hivi mbona unashindwa kuwa muelewa Asnati? Nimeshakwambia tunafuatwa na maadui wengi sana. Kwa hiyo mimi haya yote nafanya ni kwa usalama wako tu. Haya, niambie ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilimsindikiza kaka stendi. Alikuwa anaelekea kijijini.
Nataka niambie shemeji ameondoka, sio?
Ndio, ameondoka.
Sasa shemeji naye mbona hajaniambia kama anaondoka? Walau nimwandalie hata vitu vitu kidogo.
Hata mimi mwenyewe kanishtukiza. Atakuwa na mambo yake muhimu huko kule nyumbani ndio maana.
Oh, mimi natoka. Ila naomba nikukute humu ndani. Hapo wewe ni binti wa Kiislamu. Hutaki kuzuia zuia, si umeelewa?
Ndio mume wangu, nimekuelewa.
Haya, ingia ndani.
Sijakuelewa ni kitu gani hicho ambacho kimekufanya mpaka uwe na hasira kiasi hicho.
Ni kuhusu mauaji ya yule binti ambayo mimi najua kamuue. Nimegundua yule binti ana ukaribu na wewe baba, na unanificha. Nimegundua yule binti ana kuponi na ana picha ambayo iko pamoja na wewe. Inamaanisha ndugu yako namjua. Naomba niambie ukweli.
Unajua yule binti tayari ameshastukiwa. Kwa sasa angetumika kama silaha kwetu, ila usichokijua, unajua mimi kwa sasa hivi umri umeshaenda, kwa hiyo nahitaji ukalie kiti changu ili viongozi wenye dhuluma wajutie makosa yao.
Baba, na mimi kuhusu mke wa afande.
Punguza hasira bwana, wewe ndo kidume wangu ninayekutegemea. Yule yuko pale kwa kazi maalum.
Ina maana ni mwanao?
Yule yuko kama nini, naye amedhulumiwa.
Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kutumia taarifa nyingi, na ndio hizo ambazo mimi nimezipata
Hiyo ndio jukumu langu
mpaka haki itakapopatikana.
Afande, ni nani mpaka sasa afande?
Nilipokuwa kwenye uchunguzi wa kifo cha yule mwizi wa madini, kuna kitu nimegundua.
Kitu gani hicho afande?
Nimekuwa na mashaka sana juu ya Dr. Sonia, kwani alionyesha kushtuka sana. Mimi nahisi kutakuwa kuna mwingiliano baina yao. Tena huo mwingiliano ni wa siri sana.
Kuna kitu naweza kukihisi sasa. Na ndio maana mipango yote mara nyingi inafeli, hasa tukifuatilia uhalifu. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea. Inawezekana kabisa Dr. Sonia akawa nyuma ya hili.
Afande, Sonia nahisi atakuwa na chain ndefu sana, kwa hiyo hatuhitaji kumshirikisha mtu yeyote.
Kanuni yetu ni ile ile, hata wewe mwenyewe hupaswi kujiamini. Sawa.
Sawa afande. Mauaji ya Susa ndio mauaji.
Vipi, umefanikiwa kumfahamu?
Ni mwanamke huwa anapendelea sana kufunika sura yake. Anaonekana mzuri sana kwa
Sasa tunaanzia wapi kumtafuta mwanamke kama huyu ndani ya huu mji? Wapo wasichana wengi sana katika hili jiji wanavaa kama yeye,
Usijali. Nikipata taarifa yake nitakupatia ushirikiano. Na kama utachukua malipo, mimi
lakini bosi, malipo yanabidi yaongezeke kidogo, maana siku hizi kazi imekuwa ngumu sana.
wala usijali. Malipo yapo, ila fanya kazi kwanza.
Asante. Mimi naona nikuache sasa uendelee na majukumu.
Sawa, karibu.
Ni wakati wa kuvaa silaha sasa. Nadhani kila mmoja wetu ameshamjua nani adui yetu. Huyo ndo hivi ananyang'anya kwa nguvu za madaraka.
Baba, mimi tutakipata tukishapata hivi.
MV ana ghala la madini ambalo analipata kwa kudhulumu na kunyang'anya mali za wanyonge kama nyinyi, na kama tukimpata lazima tupate haki yetu, Nadhani kati yenu wote nilishawahi kudhulumiwa.
Ndio. Mimi nafikiri neno lako ni sheria. Kinachofuata ni utekelezaji tu.
Hivi mwanamke anayejitanda kama huyu nitamtoa wapi? Mbona hii kazi imeanza kuwa ngumu sana? Huu mji ni mkubwa sana. Sasa yaani basi hata ningejua sura yake ningekuwa nimekuanzia. Lakini kazi sasa kunishinda bwana. Nitaangalia cha kufanya.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho mbaya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Sonia, wewe si mtu mzuri.
Umefikaje nyumbani kwa mtu mbaya?
Nahitaji kujua kwa nini umeshiriki kifo cha Patrick? Kwa nini unafanya biashara haramu? Kwa nini wewe ni mnyang'anyi wa madini kwa wafanyabiashara wengi?
Mamba huwa hanunui, hasa anapokuwa kwenye maji.
Mission, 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 11, mission, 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 11. Hili mission, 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 11, mission, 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 11.